Go, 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 go,
Inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Coast Digital Media, kituo nambari moja kinachokupatia habari zinazojiri kwenye safu ya burudani, siasa, michezoni na habari nyingi na nyingi zaidi. Leo ndani ya Coast Digital Media burudani, ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na jambo fulani ambalo limeweza kutokea hivi majuzi tu, ambapo tulikuwa tunaingia kitaa cha Tanzania tuweze kuangalia kwenye ulingo wa burudani kitu gani kinakuwa kinajiri pale. Na siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na msanii fulani ambaye kuna tukio fulani limeweza kufanyika wiki hii, ambaye ni Raymond Shaban anayefahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Rayvany. Ni mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo na msanii wa kurekodi kutoka kule nchini Tanzania, ambaye pia aliweza kusainiwa chini ya lebo ya rekodi ya WCB hadi mwaka wa 2022 alipojinasua pale na kuweza kuanzisha lebo yake ya Next Level Music, akiwa sasa ndio the CEO wa lebo hiyo ya mziki. Na tukio ambalo limeweza kutukia ndani ya wiki hii, inasemekana kwamba Rayvany ameweza kufumaniwa pale na mpenzi wake ambaye ni Fahyma. Tumeweza kuona kwamba wapo pamoja kwenye mahusiano, lakini jambo ambalo limeweza kushtua zaidi ni kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukiwaona kwamba wapenzi hawa Rayvany na Fahyma wakiwa wako pamoja na hadi baadaye kuweza kuahidiana kuoana ndani ya mwaka huu mwezi huu wa tano. Na ile jambo la kustajabisha ni kwamba mshikaji Rayvany kafumaniwa, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Coast Digital Media, na mpenzi wake ambaye ni Fahyma. Inasemekana kuwa mshikaji aliweza kuacha simu yake vibaya na baadaye mrembo aliweza kuchukua na kuweza kuona meseji kibao ndani ya simu kutoka kwa watoto wa kike ambao Rayvany anaongea nao kwenye simu. Na ni kwamba hii baada ya hapo inadhihirika kwamba Fahyma aliweza kuingia kwenye mtandao wake wa Instagram na kuweza kufuta picha zote alizoweza kuzipiga pale akiwa na Rayvany. Hii ikiwa ni ishara ya kuwa huenda ikawa wapenzi hawa kwa sasa ikawa huenda ndio mwisho wao wa mapenzi. Ukumbuke kwamba hapo awali Rayvany aliweza kusema kwamba yeye na Fahyma wapo kwenye mahusiano na wanapendana sana, na pia yeye mwenyewe akimpenda Fahyma na kuweza kuahidi kwamba yupo na mipango ambayo atakuwa anamuoa ndani ya mwaka huu wa 2025, hasa ndani ya mwezi huu wa tano. Hata hivyo basi, alieleza kuwa mipango hiyo ya kuweza kuishi na Fahyma aliweza kuwa nayo toka hapo zamani, lakini jambo ambalo liweza kumfanya kwamba asiweze kuoana naye ni kwamba Fahyma, yani umri wa Fahyma bado ni mdogo pale. Kumbuka kwamba wapenzi hawa waliweza kuchumbiana mwaka wa 2015, ambapo kwa sasa mahusiano yao yana takriban miaka 10 sasa. Kumbuke pia Rayvany alishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Paula Kajala ambaye aliwahi kupata mtoto na yeye, lakini baadaye waliweza kuachana pale na akaweza kurudiana na Fahyma. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo ningependa niweze kukuambia kwamba kwa sasa tutakuwa tunaona je, Rayvany jambo lile la kwamba ameweza kufumaniwa na mpenzi wake Fahyma kwamba yupo na meseji ambazo anachati na wapenzi wengine. Je, itakuwa story hiyo inaishia vipi? Cha msingi tu endapo utakuwa unahitaji kwamba habari hizo uweze kuzipata moja kwa moja endapo zitakuwa pale zinachipuka, cha msingi tu subscribe hapo chini, alafu una comment, una share, alafu utakuwa unajikia katika nafasi ya kwanza ya kutokosa chochote ambacho kitakuwa kinatokea. Maana hapa tutakwambia umbea jinsi unavyo kuwa unachipuka. Cha msingi tu subscribe, comment, share, alafu tutakuwa tunasonga mbele. Mimi naitwa Presenter Mwarandu.